Msanii tunakutana huko location. Tunasafiri na director kama Harmonize, sisi tumepanda zetu boti tofauti, yeye ameenda na ndege na nini. Tumekutana location kesho yake kwenye kushoot, ndo naanza kumpaka makeup na nini. Kwa hiyo mimi sijui kusafiri na msanii, nasafiri na director.
E bana, ni moja kati ya lawama ambazo zinazoongelewa zaidi katika mitandao ya kijamii hususan zikiwa zinamhusisha bwana mkubwa Harmonize. Harmonize ni moja kati ya star ambaye amekuwa akihusishwa sana sana na wanawake tofauti tofauti. Sasa hili limeibuka jipya kabisa kwamba alihusishwa na mwanadada ambaye ni mfanyabiashara ambaye anajihusisha pia na masuala zima la upakaji wa makeup. Sasa watu wengi au watu wa karibu wa kwake Beka Flavour basi walishai kumwambia kwamba yawezekana kwamba mwanadada huyu akawa na mahusiano na bwana mkubwa Harmonize. Sasa hilo ndilo ikaleta taharuki baina yao wawili hawa kwamba yawezekana kwamba Beka Flavour anahisi kwamba Harmonize ametoka na mpenzi wake ambaye walikuwa hawapo sawa hapo kipindi cha nyuma. Sasa haya maneno basi yakawa yanazungumzika chini chini mpaka mwisho wa siku mwanadada huyu akaamua kuja kuyaweka wazi na kuambia umma kwamba mimi sijawahi kusafiri na msanii yoyote, ila huwa ninasafiri na director. Director tena pale anaponiambia kwamba kuna kazi katika siku ya kesho, basi na mimi pia ndo naamua basi kufunga safari. Yeye mume wangu mwenyewe analitambua hilo. Kama anahisi kabisa kwamba kuna mambo ambayo hayapo sawa, basi ni wivu tu, amna jambo lingine ndani ya hilo. Kuna maisha tofauti na haya, na ndio maana ninavyojituma, basi na yeye mwenyewe binafsi anajiuliza maswali mengi sana. Yawezekana labda anahisi niko kwenye mahusiano na mtu mwingine. Mwanadada huyu ameamua kuweka wazi hayo kwa sababu amekuwa ikiongeleka katika mitandao ya kijamii, lakini pia imekuwa ikisemekana siku hadi siku, kwani bwana mkubwa yeye ashasema yeye wanaume tumeumbwa kichwa wazi, na haya basi ndio yanayomkabili mpaka kwa hivi sasa. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.